Atowntv.
Ndugu waandishi wa habari na ndugu watazamaji popote mnapofikiwa na taarifa hii, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo tunapata nafasi ya kuwafikishia ujumbe huu muhimu sana kwa ajili ya mambo mazuri ambayo Mungu amekusudia tuyafanye hivi karibuni. Kama nilivyosema, mimi jina langu naitwa Robert Mabruki. Ni kwa niaba ya ndugu zetu wa New Life Band, mimi ni mwanakamati wa maandalizi ya maadhimisho ya miaka 40 ya kumshukuru Mungu kwa huduma ya ndugu zetu wa New Life Band. Lengo kuu la kuwaita hapa, tunataka mtusaidie kufikisha ujumbe huu kwa jamii yote ambayo ninyi mnafika kwa ndani ya Tanzania na ndani ya mipaka na nje ya mipaka ya Tanzania, ili waweze kujua na waweze kushiriki katika jambo letu hili ambalo kwetu kwa kweli ni la muhimu sana, na tunakusudia kumpa Mungu utukufu mkubwa kwa ajili ya jambo hili. Sasa bila kupoteza muda, ningependa niwatambulishe ndugu zangu ambao tuko nao hapa kwenye hii meza, ambao ndio sehemu hasa ya na lengo la kukusanyika kwa siku ya leo. Kwa haraka haraka naomba nimtambulishe mkurugenzi wa huduma ya New Life Band, ndugu yetu Mzee Fortunatus Mabondo ambaye ni huyu hapa. Pia naomba nimtambulishe kwa karibu kabisa mtumishi mwenza katika huduma ya New Life Band, mzee wetu James Kifizi ambaye ni huyu hapa. Pia naomba nimtambulishe mtumishi mwenza na wa huduma katika huduma hii, ndugu yetu mzee Gideon Muna. Pia naomba nimtambulishe na mtumishi mwenza ambaye ni ndugu yetu Deo Matias. Pia naomba nimtambulishe kwa karibu kabisa ambaye ni administrator wa huduma ya New Life Band na ofisi, shughuli zote za kiofisi ndiye anayezi control, Madam Judith Mabondo. Pia naomba nimtambulishe mtumishi mwenza ambaye ni wa huduma ya New Life Band, ndugu yetu Eliud Alex. Pia naomba nimtambulishe pia ndugu yetu ambaye ni mtumishi mwenza, ndugu yetu Matayo Elinami. Na mwisho sio wa mwisho, lakini mwisho kwa kumtambulisha, nimtambulishe ndugu yetu Moses Jacob ambaye yeye hasa ni fundi mitambo wa huduma ya New Life Band. Sasa mimi hapa nasimama kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya maadhimisho haya ambayo ni kamati kabisa ina wajumbe wa kutosha zaidi ya 50 ambao wanaratibu jambo hili ili liweze kufikiwa kilele mwezi wa 8 kuanzia tarehe 30, tarehe 31 na tarehe 1 mwezi wa 9. Na kwa nafasi hii naomba ni kujulishe ndugu mtazamaji kwamba tunza hizi tarehe, hizi ndizo zitakuwa tarehe zetu za kilele cha maadhimisho haya ya kumshukuru Mungu kwa huduma ya ndugu zetu ya miaka 40, ambayo ni kuanzia tarehe 30, tarehe 31 na tarehe 1 mwezi wa 9. Kwa hiyo hizi tarehe uzitunze katika kumbukumbu zako. Na unaweza ukajiuliza ni vitu gani hasa tunajipanga kuvifanya wakati huo hayo maadhimisho ya kumshukuru Mungu. Tumejipanga kufanya vitu vingi sana, lakini vyote lengo lake ni kumpa Mungu utukufu, kwa sababu hawa ndugu wamekusudia kumshukuru Mungu kwa ajili ya hii huduma ambayo wameifanya. Kwa hiyo na sisi tunajipanga kuwasaidia kumshukuru Mungu wakati huo. Kwa hiyo mambo ni mengi sana tumepanga kuyafanya, lengo lake ni kumpa Mungu utukufu. Kwa kifupi nitakupa dondoo za mambo machache ambayo tumekusudia kuyafanya katika siku hizo tatu mfululizo. Tunaiita wiki ya maadhimisho. Tumekusudia kuifikia jamii. Tutakuwa na wakati wa kwenda kuiona jamii kwa watu walioko mahospitali na maeneo mengine ambayo tutayapanga, na tutakwenda kuwaona na kuwahudumia na kuwaombea na kuwapa misaada ya kihali kadiri ya uwezo tutakaokuwa tumejipanga. Na pia hiyo itakuwa ni siku ya tarehe 30, na kwa sababu hiyo tutaweza kwenda mahospitalini na tutaweza kuwafikia watu mahala pengine. Sambamba na hiyo, tutakwenda katika shule yetu ya New Life Secondary School iliyoko kule Kisongo, ambapo kule tutakuwa na huduma ya kijamii ya kupanda miti ya kumbukumbu ya miaka 40. Kwa hiyo haya mambo yote tutaomba tushirikiane na watu waje waungane na sisi. Tutafanya maandamano, tutakwenda kule kama maandamano na kumshukuru Mungu kwa nyimbo na furaha, na tuweze kufanya kitu kwa kishindo kabisa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tarehe 31 mwezi wa 8 itakuwa ni siku maalum sana ambayo tutapata nafasi ya kukaa kwa pamoja Na kula chakula cha pamoja na wageni wengi, karibu watu 1200 tutakaa katika meza ya pamoja na kupata chakula na watu hawa na wahuduma na wageni maalum ambao tumewaalika kutoka ndani na nje ya nchi, maaskofu, wachungaji, marafiki wageni na watumishi wenza katika huduma ya uimbaji wa nyimbo za Injili. Tutakaa pamoja, tutakula chakula na kufurahi na kujulishana mambo mbalimbali, ikiwemo siku hiyo tutasikiliza historia ya New Life Band kwa matendo kabisa. Tutawaona watu ambao walikuwa nao siku za nyuma ambao bado wapo mpaka sasa hivi kutoka sehemu mbalimbali, nao tutasikia shuhuda zao. Alafu tutasikiliza pia changamoto mbalimbali ambazo walipitia na Mungu akawasaidia kwa karibu kabisa kutoka mdomoni kwao moja kwa moja. Alafu siku hiyo pia itakuwa ni siku maalum sana kwa sababu tutakuwa tumekusudia kuzindua mfuko maalum. Tutaanzisha New Life Fund, mfuko maalumu ambao utakuwa unawezesha huduma hii kuweza kujifinance, kuweza kujitegemeza kifedha katika mipango iliyoko mbele yao baada ya miaka 40. Kwa hiyo utakapokuwa umekuwa sehemu ya haya mambo, ujiandae pia kujua kwamba kuna namna moja tutakuhitaji na wewe sehemu ya huu mfuko ili kuweza kutunisha huu mfuko. Pia siku hiyo itakuwa ni siku maalum. Biblia inasema kwamba katika Yohana sura ya 12 mstari wa 26 kwamba mtu akimtumikia, Kristo anasema haya maneno, mtu akimtumikia Baba wa mbinguni atamheshimu. Hawa ndugu, kwa huduma hii, kamati hii imejipanga kuwaheshimu. Na unaweza ukajiuliza tutawaheshimu kwa namna gani? Tumekusudia kabisa kwa hawa ndugu zetu waanzilishi watatu, Mzee Fortunatus Mabondo, Mzee James Kifizi na Mzee Gideon Muna. Hawa watu siku hiyo tutawatunukia degree ya heshima ya kiwango cha PhD na itatolewa hapo. Kwa niaba ya kamati ya maandalizi tunapenda kusisitiza tena kwamba tunaomba ujumbe huu wafikie watu wote watakaoupata kwa hamasa na mguso wa tofauti, na hususan kwa ujumbe huu tunamtumia Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni na Mambo ya Michezo, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, na najua we ni Mkristo, unamjua Mungu na unawafahamu New Life Band vizuri kabisa. Popote utakapopata ujumbe huu, tutakuja ofisini kwako, tutakuomba na tunaanza kukuomba ushirikiano wako kuanzia kwenye vyombo vya habari. Utakapopata ujumbe huu, tafadhali ujue tutakuja, lakini ujipange kutupokea na kutusapoti. Tunakuombea Mungu akubariki sana. Wako wengi, tunamkumbuka Mheshimiwa Nape Nnauye, tunajua we ni mhudumu katika huduma ya New Life Band. Kwa hiyo popote unapopata huu ujumbe na wewe ujipange, tunakujia. Na wengine wengi, Mheshimiwa Nyalandu tunakukumbuka, tunakufahamu, we ni mwana kempu kabisa. Kwa hiyo tunakufahamu. Mheshimiwa Paul Makonda Dar es Salaam, unapopata ujumbe huu we unatufahamu, unawafahamu New Life Band na ni mwana kempu, ujipange, tunakuja. Tunaomba utupe support. Tunaomba pia kufikisha salamu zetu kwa mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Mrisho Gambo. Popote utakapotupata taarifa hii, tafadhali tumejipanga kukujia na wewe ofisini kwako, na tunakuomba utukaribishe na tunakuomba ujiandae kutupa sapoti stahiki kwa ajili ya jambo hili. Mungu pia akubariki sana. Basi kwa niaba ya kamati pia, kwa sababu New Life Band kama tulivyosema wako Arusha na ofisi zao ziko Arusha mjini, ninaomba pia kutumia nafasi hii kumfikishia ujumbe Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini, ndugu yetu Godbless Lema. Popote ulipo mheshimiwa, tunaomba upate salamu zetu na tutakujia, tunakuomba sapoti yako na tunakuomba tafadhali tutakapokujia utukaribishe na uwe tayari kutusapoti. Tunajua wewe ni Mkristo, unamjua Mungu, na kwa sababu hiyo utatumia nafasi hii kuinua ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana. Wito wetu ni kwamba tunakukaribisha uwe sehemu ya maadhimisho haya. Haya maadhimisho hatuyawezi peke yetu bila wewe. Tunatamani uwe sehemu, uweze kushiriki. Shiriki, jipange kushiriki kwa kuja, jipange kushiriki kwa kutoa sadaka yako ya fedha, kwa kutoa sadaka yako ya muda, kwa kutoa michango yako ya ushuhuda, popote ulipo. Kama unawafahamu New Life Band, umewahi kushiriki nao, tafadhali tutumie taarifa katika vyombo tutakavyotoa, line tutakazozitoa hapo baadaye. Tupe taarifa, tujulishe, tutumie Message, tutumie picha, tutumie ushuhuda wa jinsi ambavyo umeguswa na hii huduma, jinsi ambavyo unawafahamu, ili tuweze kumshukuru Mungu kwa pamoja. Lakini pia utakapoona tuna tangazo lolote kwenye vyombo vya habari, redio, television, labda kwenye tovuti, tafadhali jipange kushiriki kwa moyo kabisa kwa ajili ya kumpa Bwana utukufu.
Atowntv.
Unaangalia Atowntv.